Ndugu zangu Wanasikonge wenzangu, mimi binafsi nimekuja kwa roho nyeupe kabisa, kwa moyo mkunjufu kuja kuomba kura za chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu, sisi wote ni wana CCM hapa, tunajua chama chetu kina taratibu zake, na taratibu za chama zinapofika lazima tuheshimu na tukubali maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, sisi wana CCM tunasema kwamba chama kwanza, mtu baadaye. Naomba nirudie, chama kwanza, mtu baadaye. Niwaombe Wanasikonge, niwaombe sana, twendeni tukampe Rais Samia Suluhu kura nyingi sana za heshima ndani ya wilaya yetu ya Sikonge. Hakuna ambaye ajui kazi kubwa aliyofanya na Mheshimiwa Rais. Kila mtu anajua Rais Samia amefanya kazi gani ndani ya nchi ya Tanzania. Amegusa kijiji, amegusa tawi, amegusa kata, amegusa wilaya, hatimaye mikoa. Mji wetu wa Sikonge mnaujua ulivyokuwa. Mimi nimesoma hapa shule ya msingi Mission. Najua Sikonge ilikuwa vipi. Tulikuwa tunatoka masaa 3 mpaka 4 kutoka Tabora kuja Sikonge. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imetufanyia mageuzi makubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Sikonge. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama CCM? Leo tunatoka dakika 35 au 40 umefika Sikonge. Ukija Sikonge saa 2 usiku unaweza ukafikiria uko Dubai. Kura nyingi kwa rais wetu, lakini Mungu atujalie tarehe 29 Oktoba tukapige kura. Maana ya mara tatu nini? Tunatiki kwa rais, tunatiki kwa mbunge na tunatiki kwa diwani. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Sikonge, tusipoteze hizo kura. Tukitoa kura nyingi kwa rais wetu, ndipo tutampa urais mbunge wetu. Hata akienda kuomba mahitaji yetu ya Sikonge, itaonekana wana Sikonge walimuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Tusipopiga kura nyingi, hata mheshimiwa mbunge akienda kutoa matatizo ya Sikonge, wataonekana watu wa Sikonge hawakumuunga mkono rais. Naombeni sana tumuunge mkono rais. Lakini pia tukumbushane kutoka asubuhi kwenda kupiga kura, toka wewe na jirani zako. Mabalozi wetu kama mko hapa, Chama cha Mapinduzi kimewapa heshima kubwa safari hii. Mnaweza kuwa wajumbe, kimewatambua. Kwa hiyo tunaomba tarehe 29 muhakikishe maeneo yenu wale wote wenye viparata vya kupigia kura wanatoka kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi. Muwafuatilie, muwapate, muhakikishe. Akikwambia saa 8 ndio ataondoka, saa 8 mfate. Akikwambia saa 10 ndio ataenda kupiga kura, saa 10 mfate. Hakikisha watu wako wote wanakwenda kupiga kura kuchagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wa Sikonge, tunaye mgombea wetu wa ubunge, kaka yangu Injinia Maganga, ninamfahamu vizuri sana. CCM oye! Binafsi mimi huwa namheshimu kila mtu, huwa namjali kila mtu, kwa sababu huwezi kujua leo na kesho. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaye mgombea wetu sahihi wa kutuvusha katika jimbo letu la Sikonge. Mimi naamini kama Injinia Maganga aliweza kutuendeshea REA nchi nzima, hawezi kushindwa kupigania jimbo la Sikonge. Niwaombe sana watu wa Sikonge, niwaombe sana watu wa Sikonge, tukampe kura nyingi za ndio mgombea wetu wa ubunge, pamoja na madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tusibweteke, tusibweteke kwamba maeneo mengi tumepita bila kupingwa ikatufanya tusitafute kura. Madiwani wetu wasipopata kura zaidi ya 50% wataukosa udiwani. Hiyo ndio sheria mpya. Na mbunge wetu asipopata kura zaidi ya 50% tutampoteza. Naombeni sana sana.
Injinia Maganga aliweza kutuendeshea REA nchi nzima, hawezi kushindwa kupigania jimbo la Sikonge. Niwaombe sana watu wa Sikonge, niwaombe sana watu wa Sikonge, tukampe kura nyingi za ndio mgombea wetu wa ubunge pamoja na madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tusibweteke, tusibweteke kwamba maeneo mengi tumepita bila kupingwa ikatufanya tusitafute kura. Madiwani wetu wasipopata kura zaidi ya 50% wataukosa udiwani. Hiyo ndio sheria mpya. Na mbunge wetu asipopata kura zaidi ya 50% tutampoteza. Naombeni sana sana tukawape kura nyingi sana madiwani, mbunge na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, nimalizie kwa kusema tu tulikuwa kwenye mchakato wetu wa ndani ambao umepita. Binafsi sina kinyongo na mtu yoyote, na niombe kwa yule niliyomkwaza kwa jambo moja au jingine, basi naomba anisamehe mwenyekiti. Mimi ni binadamu, kama kuna mtu nilimjibu vibaya au tulikwazana katika harakati za hapa na pale za kutafuta kura, basi anisamehe sana. Na mimi roho yangu nyeupe nimeshamsamehe kila mmoja, na nitakuwa bega kwa bega na watu wa Sikonge kuhakikisha tunapata kura nyingi. Mimi nipo, nimepangiwa kampeni za kitaifa, nitakwenda Kigoma, nitakwenda Dar es Salaam, lakini mwisho nitarudi Sikonge kupambana kuhakikisha tunapata kura nyingi za ndio. Kwa hiyo niwaombe jamani, mimi wakati nagombea nilikuwa na watu wananiunga mkono. Huo ni uchaguzi wa ndani, lakini Mheshimiwa Maganga na wengine walikuwa na watu wanamuunga mkono. Tumalize tofauti zetu, tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi. Kama mtu ni mwanasiasa, wale ambao wameteuliwa inabidi wajitahidi kuwarudisha wenzao ili tuwe kitu kimoja na si kuwabeza. Yule anayemwona anambeza mtu basi sio mwanasiasa wala hakijui Chama cha Mapinduzi. Kwa yule ambaye anakijua Chama cha Mapinduzi hawezi kufanya hivyo. Binafsi nakishukuru sana chama changu. Nimekuwa mbunge kwa vipindi vitatu, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, nimekuwa mjumbe wa NEC. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hizo nafasi alizonipa. Nitaendelea kupambania chama changu wakati wowote, mradi tu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sintohama kwenye Chama cha Mapinduzi hata iwe mvua iwe jua. Nimezaliwa huko, nitaendelea kuishi huko. Kwa hiyo ndugu zangu, binafsi nimefurahi sana kuja kwenye mkutano huu. Naamini nitaendelea kumsemea kaka yangu Maganga kwenye mikutano mingine. Leo nimemsemea, lakini nitaendelea kumsemea.